Kwa Simu Toka London, tuzungumzie kuhusu swala la wanyama tena Ulaya. Kuna hii familia ya kizungu ambayo imemchukua paka, paka wa porini, yani sio wale paka kawaida, paka wa porini ambaye anatoka ukanda wa kusini ya jangwa la Sahara. Wanasema hawa paka walikuwa zamani wanafugwa na wafalme wa Kimisri, na walikuwa wanapendwa kwa ajili walikuwa na mbwembwe na kujipenda sana. Paka ni mnyama anajipenda, lakini huyu amezidi kidogo. Walikuwa wanafugwa zamani na wafalme. Sasa familia imemnunua huyu paka. Unasema kawaida kwa Kiingereza anaitwa neno servals, serval. Na kawaida bei yake kwa chini kabisa ni paundi 750. 750 ni kidogo, inafika kama elfu, yani ni robo tatu ya 1000. Kwa paundi moja ni shilingi milioni, kwa paundi moja ni shilingi 2,500. Kwa hiyo ukizidisha mara 2.5 hapo unaweza kupata karibu shilingi milioni 2 au milioni 3, yani kwa paka huyo. Yani bei ya chini, yani bei ya juu kabisa ni 12,000. Na paka wana mara nyingi huwa wanakula panya, wanakula kama panya kama kawaida, wanakula sungura na kuku wadogo. Pia wanasema wanakula swala wale wadogo sana, wanakula swala. Ni paka mkubwa kidogo. Akiwa mtu mzima anakuwa na futi 2 yani urefu na paundi 40. Futi 2 ni urefu mkubwa kidogo kuzidi paka wa kawaida yani. Hii familia ina watoto wadogo. Unaona huyu mtoto amekaa na paka, yani unamfuga ndani, sio kwamba anakaa nje, anafuga kabisa ndani. Huyu mtoto ana miaka 4 amekaa na huyu paka pembeni. Unasema huyu paka sio kama wale paka nyumbani wale, paka mwitu yani. Kutokana na hilo anatakiwa kila mara aangaliwe, asiachiwe atoke, na wakitoka naye anakuwa amefungwa, ana kitu mkanda shingoni. Na kutokana na hiyo hatari ya kwamba anaweza kuumiza watu wengine, huyu mama amemkatia bima. Hiyo bima kwamba akiua au akiharibu au akimuua mtu, akishtakiwa basi inabidi alipe, inaitwa public bima hiyo. Anaitwa jina lake ni Anubis. Na wanasema Anubis mpaka sasa hivi ana wafuasi katika Instagram, amefunguliwa na ukurasa katika Instagram. Kwa hiyo kuweka neno Anubis, yuko anaitwa King Anubis, yani mfalme Anubis. Ana ukurasa na ana wafuasi, maelfu ya wafuasi, watu wengine ambao wanapenda sana wanyama, watu wa namna hiyo. Na sio mnyama wa kwanza kufugwa na hii familia, huyu mama na watoto wake. Amefuga pia mamba wa Amerika ya Kusini, Marekani ya Kusini, na paka mwingine anaitwa Sphinx. Na Sphinx ni paka aina ambao wanatoka Misri. Huyu ni mdogo kidogo, ni paka kawaida mdogo. Lakini huyo mamba kwa picha yake. Kwa hiyo wamezoea kufuga wanyama ndani. Hii tabia ya wenzetu kufuga wanyama ndani, wanyama mwitu yani, ni kawaida. Kuna watu wengine wanafuga mamba, kuna wengine wanafuga nyoka. Kuna hata mmoja kuna mtu aliuawa na nyoka karibuni, alikuwa amemfuga chatu. Ule chatu akamuua. Lakini hawaogopi, bado wanapenda kufuga hawa wanyama. Huyu paka bado ana miezi 9 tu. Lakini wanasema atakuwa mkubwa zaidi akishakuwa. Hasa habari hiyo bana ndio hiyo ya wenzetu wanaopenda wanyama. Kupenda wanyama kuzidi mpaka unafuga. Pia kuna katuni pale jamaa anachekesha kidogo, anasema wewe siku zote ulikuwa unachagua wanyama wazuri, wanyama wa ajabu ajabu. Yaani hiyo katuni imechorwa pale, yani kuonyesha kwamba ni kitu tofauti, utofauti. Na picha ya mama anambusu yule paka, anapiga busu la shavuni. Kawaida unafuga mbwa na paka na nini, lakini kwa paka wa namna hii ni kitu kimevutia paka gazeti imeweka ukurasa wa 3 yani. Katika waandishi wa habari tunaita hizi ni hadithi ambazo zinavutia wasomaji, yani za kibinadamu. Kwa hiyo hizo ndogo ndogo kutoka London. Abinus, Mfalme Abinus, Anubis, Mfalme Anubis. Haya.